Baada ya shirikisho la soka barani Afrika CAF kuthibitisha kuwa mchezo kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates kutoka nchini Afrika Kusini utatumia VAR, yani Video Assistant Referee. Sasa klabu ya Simba itakuwa ni timu ya kwanza Tanzania kutumia mfumo wa usaidizi wa video, Video Assistant Referee almaarufu VAR, kwenye mashindano ya shirikisho, ambapo mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Aprili 17, na VAR ndiyo itatumika kuamua baadhi ya maamuzi. Hii ni kwa mara ya kwanza tangu VAR ianze kutumika katika mchezo wa soka duniani. Haijawahi kutumika kwenye uwanja wowote nchini Tanzania, lakini Simba ndiyo klabu ya kwanza Tanzania kutumia mfumo huu wa VAR. Mbali na Simba, kabla ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kujiunga na Afrika Mashariki, vilabu vingine vya Afrika Mashariki, nikimaanisha taifa la Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi havikuwahi kutumia mfumo wa VAR kwenye michezo ya shirikisho na klabu bingwa, na Simba ndio itakuwa klabu ya kwanza Afrika Mashariki kutumia mfumo huu wa VAR. Lakini kutokana na vilabu vingi vya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kucheza mashirikisho haya au michezo hii ya kimataifa, huenda klabu ya TP Mazembe au Vita ya nchini Kongo vimeshawahi kutumia au la, sina uhakika huo, lakini inawezekana Simba ndio ikawa klabu ya kwanza Afrika Mashariki ikijumuisha pamoja na DRC Congo kutumia mfumo wa Video Assistance Referee VAR katika mashindano ya shirikisho na hata mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba inaenda kuweka rekodi katika mchezo huu ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na VAR, Video Assistance Referee, ndo itakuwa inatumika kwa mara ya kwanza katika taifa la Tanzania. Simba kimataifa, Simba nguvu moja. Mimi ni Elmando kutoka hapa Bongo5.